Bila shaka mmeupata, au sio? Mwashirikishe. Sasa kuna bwana mmoja yuko pale kapiga makofi mpaka mikono imetaka kumuuma. Wewe unashirikishwa kweli? Sawa, tunaendelea. Tuzo ya biashara ya chakula tumeiona, tunakwenda kwenye tuzo namba 2. Kama ulikuwa hujui sekta ya viwanda ipo Zanzibar, basi maajabu utayaona leo hii kwenye usiku wa tuzo za Malkia wa Nguvu. Tuzo inayofuata ni tuzo ya sekta ya viwanda. Tuelekee kwenye screen kuangalia tuzo hii leo imekwenda kwa nani.
Wanasema Zanzibar ndiyo heart of spices. Panapatikana viungo vyote bora kwa ajili ya chai na chakula. Ukiingia Zanzibar unaanza kuisikia harufu nzuri ya marashi ya karafuu. Katika hii sekta ya spices yupo mwanamke ambaye anaifanya uzuri na imekuwa biashara kubwa kwake na familia yake.
Mimi naitwa Saidi Abdullah Mohamed, ni director katika kampuni ya Mahanjumati. Tulianza biashara mwaka 2018 kufanya masala, pilau, biriani na kahawa, na sasa hivi ni wazalishaji wazuri wa chai masala.
Malkia huyu amekuwa mweledi, mahiri na ameijua kazi yake haswa. Si kwa bahati mbaya, ila amekuwepo katika utengenezaji wa viungo kwa muongo mmoja sasa. Kiwanda chake kimetengeneza mnyororo wa thamani kuanzia kununua malighafi kwa wakulima na kuajiri wafanyakazi.
Tumeanza kuzalisha masala zaidi ya karibu ya miaka 10 nyuma. Kwanza nyuma tulianza kufanya kidogo kidogo ni pilau, zaidi deep tumeanza 2018 ndio tumeanza masala yote. Na bidhaa zetu tunanunua hapa hapa kwa wakulima, pilipili manga, hiliki, mdalasini. Tulianza na watu kama watano tulikuwepo dukani, ambao watatu wanafunga funga, na sasa hivi tuna kiwanda, tuna maduka, tuna mawakala mbalimbali kwenye masoko. Sasa hivi tuna karibu ya wafanyakazi kama 20 tunawalipa kwenye kiwanda chetu.
Biashara ya viungo imekuwa na imeweza kwenda kimataifa. Familia imeamua kuifanya hii biashara professional, hivyo wamemsomesha binti yao ili yeye aweze kuisimamia biashara kwa misingi ya kibiashara.
Nilipomaliza chuo nilikuwa nasoma accounting, kwa sababu yangu akasema tu kasomee design kwa sababu packaging hizi zinachukua pesa kubwa sana kufanya packaging, label nini, kuprinti. Sasa hivi nimesomea design na tuna printi wenyewe. Bidhaa za Mahanjumati zina testi ya kipekee. Kama chai yetu Mahanjumati inapendwa sana. Mpaka sasa hivi napata message nyingi kutoka nje kwa ajili ya chai Mahanjumati, kama UK, Denmark, Oman, Saudi Arabia, kwa sababu ya testi yake, ladha yake, harufu yake na pia faida zake ambazo napata kwenye mwili.
Ukifika Zanzibar usiulize viungo, ulizia kampuni ya Mahanjumati. Mabibi na mabwana, tumpokee Bi Saida Abdallah Mohamed, Malkia wa Nguvu 2024.
Mimi Saida Abdallah ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Naomba wanawake wenzangu tujikwamue kwenye biashara. Mimi nimemsomesha mwanangu kafika mpaka university, lakini sijasubiri kuajiriwa. Nimemwambia tujitegemee wenyewe, na sasa hivi alhamdulillah tunatajika, tunashukuru alhamdulillah. Na pia nipende kutoa shukurani zangu kwa TWCC, pia wanawake wanatuwezesha zaidi.
Haya, hongera sana Malkia wa Nguvu, karibuni mshuke. Wewe tena. Hongera sana. Haya, Malkia wa Nguvu ametuonyesha, amemrithisha pia binti yake kama tulivyoona. Binti amesoma, Lakini ameingia katika kiwanda cha mamake na yeye kufanya kazi. Kwa hiyo turithishe watoto wetu kama alivyosema. Kwa hiyo jitahidini na nyinyi mrithishe watoto wenu hayo mnayoyafanya.